Praise God. Hallelujah. Mũranjĩtĩkia mũtigũtĩkia. Hallelujah. Mama anaitwa Jokebedi. Mama ukitaka kumuita unamuita mamake Moses. Bwana asifiwe. Mama yake Moses, principle yake moja ama kanuni lake moja ilikuwa tu kuachilia. Haleluya. Na nikiangalia katika situation zetu, watu wengi wamekuwa tu pale pale walianza. Wakati tulikuwa wadogo, wakati tulikuwa shule, na wakati tulikuwa tunaendelea kukua wazima. Maandiko inatuambianga kuna wakati tulikuwa kama watoto kwa kiroho, lakini sasa haswa kwa kimwili, kuna wakati tulikuwa tunafanya vituko. Kuna watu walikuwa wanapiga mipira kwa barabara, kwa giginya marugaga ngerwa, kwa marugaga nyororoka. Mnakumbuka hiyo wakati? Yes? Gũtirĩ mũndũ ũtahũrĩte banya gũkũ. Ile tiguo. Kuna kitu kingine tulikuwa tunafanya by so. Mwaririkana nyamũ icio? By so I love you. Si unaona? Lakini hauwezi shida ukikumbuka ile kitu na uchungu, utaikumbuka kwa uzuri. Bwana asifiwe. Sasa kunao watu walitendewa vibaya, walifungwa, walijikuta kwa ile shida wako saa hii kwa sababu ya mtu. Na sasa hivi bado unakuta huyu mtu anamshikilia cha ubaya. Kuna watu unaweza kuta wanalala hapa wanaomba zile maombi za uchungu. Huyu mtu unashangaa huyu atafikia Mungu, lakini akiinuka tu hivi aone adui yake nyuma yake hawezi msalimia, bado ameshikilia ile jambo. Bwana asifiwe. Pale tulipotoka nyumbani, si kwamba hakukuwa na kazi ndio tukuje Nairobi, si kwamba hakukuwa na ukulima, praise God, si kwamba hatungefanya zile vitu zinafanywa saa hii. Hata kama tulisoma, hata kama tulifanya courses, hata kama mambo zilikuwa bado tungefanya kazi pale nyumbani. Si ati kwamba nyumbani hakukuwa mapenzi, kulikuwa na kila kitu, lakini tulikuja kutafuta pesa Nairobi. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu zile vitu tumekuwa nazo hazipo saa hii. For example, mimi kama kosi yangu naweza sema nimeishi kwa hoteli, lakini sasa hivi niko wapi? Niko kwa madhabahu, niliachilia hoteli. Kuna watu wako hapa saa hii, lakini bado wanang'eng'ana na kitu moja. Ile unakuta shetani ndio anakupiga nayo. Nataka leo uiachilie. Mwambie Mungu, I want to go forward. Praise God. Praise God. Wengine wamefungwa na mapenzi yenye haiwezi wasaidia. Nasikia asubuhi mtu anakupigia simu saa 2, "Honey, umekula?" Saa 4, "Baby, uko wapi?" Saa 5, "Honey, nipatie credit." Saa 8, "Darling, how are you?" Ulie kana wiki 10. Hilo sio ũngĩtiga ũrimũ. Tutoke kwa zile vitu za kale. Haiwezi tusaidia hata kama ulitukanwa, hata kama ulidhihakiwa, hata kama saa hii unalia kwa sababu ya mwenzako, ukimuona unasikia uchungu. Let it go. Kwa mũndũ wakũrorire ũguo akĩona wĩ mũcomi na agĩgwĩta ũguo, akiona rĩu ũndũ ũhana na akiuga nĩguo, hiyo kitu bado unaishikilia. In fact, go to your mirror, ujiangalie the way you are beautiful, the way you are handsome. Tondũ wĩ mũmbĩre wake wa Ngai. Bwana asifiwe. Wachana na vitu zenye hazitakusaidia, maana siku moja hizo vitu zitakuweka kwa shimo. Huyu mama Jokebedi, maandiko inasema ya kwamba alishikilia imani na akaamua nitaondokea. Bwana asifiwe. Praise God. Nataka tuingie katika kitabu ya Exodus. Kama uko na pamoja nami, tuingie moja kwa moja kwa neno. Kitabu ni Exodus, tuanze hapo 2 from verse 1.
Basi mtu mmoja ya nyumba ya Lawi akaoa mwanamke Mlawi, naye mwanamke huyo akapata mimba, akazaa mtoto wa kiume.
Aha. Ehe. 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 Aha.
Alipoona mtoto huyo ni mzuri,
Achia hapo. Bwana asifiwe. Huyu mama Jokebedi, kwao katika ile kijiji walikuwa anakaa, watoto wa kike walikuwa Mama akaamka asubuhi, akaangalia yule mtoto wake, kaona hapana. Normally kwa mama ukiangalia ule mtoto akiwa kwa nyumba, kwa sababu hutaki nje kusikize kwamba kuna mtoto analia, kazi ya Jokebedi ni kumshikilia na kumnyonyesha, na akijaribu kulia anamfunga mdomo. Kazi ngumu. Bwana asifiwe. Kazi ngumu yenye alipoangalia akaona hapana, sijui nifanye nini, sijui ni nini sasa hivi bado unapambana nayo saa hii, sijui ni nini hiyo unapata kwa nyumba yako unapofika, sijui ni wazo gani hili linalokusukumia kwa mabaya na bado unakataa kuliachilia. Bwana asifiwe. Twende namba 2.
Alipoona mtoto huyo ni mzuri, akamficha kwa miezi 3.
Bwana asifiwe. For 3 months ameishi kuficha ule mtoto ndio asiuawe. Sijui ni siri gani umeishi nayo kwa huo muda wote isijulikane, ndio maybe watu wasikukatae. Bwana asifiwe. Sijui ni uchungu gani uko nayo bado saa hii na hutaki kuitoa ndio usionekane wewe ni mbaya. Praise God. Sometimes ni vizuri kufanyanga mahesabu zingine. Ni vizuri kuamkanga asubuhi unajiuliza maswali. Number 1, ulizaliwa lini? Unaangalia ID yako vizuri vizuri. Gũtirĩ ũtarĩ gĩbandĩ haha, ithe tiguo? Nĩ wega kũragia warĩ warĩ. Ũgakũnja mĩaka na ũkamatara na makũmi, ikũmi rĩmwe, ũkaiga kando, ũkoya rĩngĩ, ũkaiga, ũkoya rĩngĩ, ũkaiga, ũgacoka ũkerora, ũkoria nĩ ũrimũ ũrĩkũ ndĩraruga, 'cause I have to move forward. Unashinda hapa ukitukanwa na mtu tu bure, wewe mũndũ wa bata. Unashinda watu wakikudhihaki hapa tu bure. Pana. For 3 good months huyu mama alikuwa na uoga, hata labda hangetoka kwa nyumba, hata labda hangekula ashibe kwa sababu ya huyu mtoto. Bwana asifiwe. Hebu rudia hiyo basi mchungaji, hapo tu.
Naye mwanamke huyo akapata mimba, akazaa mtoto wa kiume. Alipoona mtoto huyo ni mzuri, akamficha kwa miezi 3.
Bwana asifiwe. Ambia mwenzako leo ni siku ya kuachilia. Ya kuachilia. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gwĩka atĩa? Wa kũrekereria. Ruo rũrĩa ũtũrĩte naruo, maana saa hii sio yako. Hiyo mapenzi na kusumbua, achilia. Nĩmenye rugire atĩa? Nĩmenyete ũtũũro na muoyo na agĩkua na agĩti ona mboco ũramũrora kũmenya nyĩmbo cia mũndũ wetagwo Aciko. Bwana asifiwe. Wacha kushindana ukijisumbua kwa sababu ya kitu fulani yenye haikusaidii. Ukiona hili jambo halinisaidii, achana nayo. Ukiona hii kazi hainisaidii, achana nayo. Ukiona huyu mtu ananisumbua, achana na yeye. Ukiona hii kitu sasa inanisengenya, inanifanyia mabaya, achana nayo. Tiga gũtũũra na bũrũri-inĩ, andũ arĩa tũthikaga mona makua, kwaga kũiga cimba nyũmba, kwa mũtingĩrĩanĩra cimba, maithori mathire. Mwathani agocwo. Ndio machozi iishe. Chochote kenye inaweza kuwa imekufa, achana nayo. Wacha uizike, machozi iishe, usonge na safari. Bwana asifiwe. Ukienda kwa mazishi leo, tuseme familia kuna watu wamekufa, mambo inakuanga tu kawaida. Kile kilio inakuanga pale kwa kaburi, shua inakuanga kubwa, but wacha mazishi ishe. MC achukue kamera kama hii. Auge hameria ni andũ a Nairobi, nayo hameno nĩ andũ a mamu wanyu ũrĩa ũkũrĩraga gũkĩra mbere, ũmuonaga harĩa na maĩ me njohero na mũcere, we nĩwe wakua. Mwathani agocwo. Familia wale walikuwa na Kama mtu wenu ni mgonjwa mnaendaga watu wanne na mwendagi kwa sehemu moja, muthiaga mũndũ kadagĩka gake, ĩtiguo? Ithe wa mbũi akuĩte cuba yake ya cũrũ, ũgakora gĩtau nĩakuĩte ngũkũ, ũkauma hau ũrĩa ũngĩ na tũminji, si ndio? Na mũrwaru nĩ ũyũ nĩ ũmwe. Bwana asifiwe. Wakati unapompelekea hasemangi hapana, na wakati unampelekea hiyo saa 7, labda hakuwa na senti nyingine, na ukienda kwa kichaka, mwenye anachimbua mawe pale anangoja mtu mwenye anauza mahindi moja anunue ya 20 ndio akule aweze kuendelea na kazi. Lakini kuna watu wanakaa kupe, wanajishikilia mahali moja, wakunyonyange tu, hakuna kitu ingine. Thikĩrĩria arĩa manarora arwaru amũrage nĩ gatũ wandehera na ngamwenda ndathi ndona kagũkũ kororo ĩ nĩko ndakũrehe. Augaga atĩrĩrĩ, ndetagĩrĩra ũmwĩre ta reke ngerie kana nĩngũhota kũrĩa. Nusu kuku inaisha, Wanjiru agathiĩ hagoka ũngĩ na mboco, wandehera kĩ? Oragia atĩrĩrĩ, na nĩũĩ kuma rũcinĩ ndi kĩndũ ndĩraigua kũhota kũrĩa, ona ndatinda kĩoro, no reke ngerie tũtũ. Nĩekĩra mboco, hagathiĩ hagoka ũngĩ na matunda ma mĩhĩrĩga yothe, kwanja mĩhĩrĩga ĩpũ, mĩhĩrĩga marigũ meru, mũndũ ũcio ningĩ nginya agakũbrendera, ũkauga nĩ tũmatunda, ngwambĩrĩra gathubu, tigana na gathubu, reke nyambĩrĩre kajuici gaka wandehera. Andũ aya matiganaga na ndagĩka ũguo. Mwathani agocwo. And it is the same person. Bwana asifiwe. Wa mũico biũ athiaga akaruga kamũcere na tũnyama. Hai Ngai, ndũrehe thani ya mũcere. Agoka akamĩiga na mbakũri harĩa Samson arĩ. No ti Samson. Bwana asifiwe. Samson aroraga kamwena ũguo, akarora agathimĩra akona nĩ gathani ũrarora, akora na karanunga wega, na rĩu ndĩrerĩtwo ndikarĩe indo imwe, no reke ngerie tũtũ. Nĩ nda ĩmwe ti nda igĩrĩ. Mwathani agocwo. Mũndũ ũcio ndahana ngũha. Yes, tondũ nĩ kũmũnyonya areka atĩa? Mũndũ wa hwaĩ-inĩ oka hwaĩ-inĩ ndokaga na indo nyingĩ, okaga na mũkimo na gastew ka nyama. Na mũndũ ũrĩa arĩire irio cia andũ na ranji. Bwana asifiwe. Unamletea, unamwekea hapa, bado anaendelea kukula. Na andũ arĩa marehaga irio kũrĩa menyeretie tũkari, ũkoraga agĩteng'era nĩatwo hwaĩ-inĩ in the name of kũhũna. Andũ acio nĩ andũ arĩa tũkoragwo nao matũraga matũnyuaga thakame o ũkiugaga nĩ mũrwaru na ndarĩ handũ. Chance ĩyo wona yaga ndakamĩona rĩngĩ. Ũkĩra na Ngai akũrathime. Bwana asifiwe. Wale watu kama uko na wao na wanakusumbua, waachilie. Praise God. For 3 months huyu mama alikuwa anang'ang'ana kuficha huyu mtoto. Kwa miezi 3 alikuwa anajaribu vile huyu mtoto hatalia. Kwa miezi 3 alikuwa anajua sijui nini inaweza tokea. Kwa miezi 3 hakuwa anakula vizuri, hata hakuwa anafua, maana alikuwa amependa huyo mtoto na ni wa tumbo yake na ni wa nyama zake. But tuendelee. Bwana asifiwe. Praise God. Ira ũcio ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ no nginya ũrekie kĩrĩa ũnyitĩte. Tuendelee.
Lakini alipoona hawezi kuendelea kumficha,
Wakati wa Jokebedi sasa wa kuachilia mtoto umefika. Alipoona sasa sitaweza kuficha huyu mtoto tena.
akamtengenezea kisafina cha mafunjo.
Haiya, ndũrehere gĩkabũ Wanjiru. Bwana asifiwe. Alipoona hataendelea kuficha huyu mtoto, akamtengenezea kisafina kia manyasi.
Let it fly. And if it comes, run. Hebu sema.
And if it flies back,
And if it flies back, is yours. Na ikikataa, it was not meant. Kwa hiyo hapa kuna watu wako na ndege za wenyewe, rudisha wewe. Kuna watu wamebeba vitu za wenyewe, rudisha. Tigoimo, kile wĩnakĩo kĩene cokia. Mũici. Hey. It is true. Unakuta bagi yako imejaa uchungu every now and then. Mwana mwenye uko na yeye hakupei amani. Watoto uko na wao hakupei amani. Bibi uko na yeye hakupei amani. If it is not yours, let it. Bwana asifiwe. Sio mimi, ni maandiko. Usilie kwa sababu ya masomo. Usilie kwa sababu ile kosi uko nayo haikusaidii. Usijisumbue kwa maana hauna kitu. Na achilia hizo mambo zote. Ambia Mungu, sasa nitengenezee njia. Wewe ndio unanijua zaidi na wewe ndio unanipenda na uko na hitaji. Unataka nikufanyie. Tiga gũtũũra ũrĩragio nĩ mathĩna. Tiga gũtũũra ũrĩitaga. Ai, ndikwenda ndingĩkua maitha mena camo. Hena niĩ ndingĩtĩkĩra. Ngai! He! We nĩwĩtĩkire gũkua. Andũ arĩa meigaga nĩ tondũ wa wendo. Ũbatiĩ kũmera every day. Use your kakunu. Mathĩna matigũtũma ũkue ona handũ reciria tondũ nĩ Ngai wakũmbire. Bwana asifiwe. Ndio maana nimekwambia enda nyumbani leo. Kuna watu walisahau mpaka mahali waliweka ID zao. Anza kuangalia vizuri. Ulie wale wale. Wona wamenya miaka yaku ndakwĩra ũmĩũmbe moko ũcigae na ikũmi rĩa mbere. Ũkona ikũmi rĩa mbere nĩ ndathĩnĩkire hihi twĩna mami na rĩa kerĩ. No rĩa gatatũ nĩ ndagĩire mũtwe ngĩambia kwĩhania. Ai, ti mũndũ akwĩre ũndũ haha wage toro. Niĩ ona ndingĩkoma mami ũyũ anjĩrire. Anyonaga akaigua ruo nĩ kũnyarara na kũhũthia. Reke akũhũthie, ũkome ũrĩe ũnyue wega. Bwana asifiwe. A time has come ya Jokebedi kuachilia kenye anapenda sana. A time has come ya huyu mama kusema now enough is enough. Thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ mahinda marĩa twekĩra na twĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ tũtũraga tũyumbayumbaga. Badala ya kungojea, wewe mwenyewe unayumbayumba. Unaona Mungu alikaa sana, sasa unajitawala. Unaona hautangojea tena, unaanza kujishughulisha. Wewe amuka, toka kwa hii shida, tulia kwa kikapu. There is somebody somewhere anasumbuliwa juu yako. Kuna mtu mahali anatumwa kwako very soon. Bwana asifiwe. Tiga gwĩtanga. Rĩo hone hoya Ngai, ĩra Ngai niĩ nĩnjũĩ nĩũnjiguaga. Tiga kwĩgia, tulia kwa kikapu. Bwana asifiwe. What happened?
dada ya huyo mtoto
Imagine, imagine. Kabuku kafike. Hii kikapu ilipopelekwa kwa mto, maandiko inasema ya kwamba mama aliweka kikapu na akaondokea. Lakini kulikuwa na sister ya huyu mtoto. Haleluya. Mwenye alikuwa anachungulia kila kitu vile inaendelea. So akawa yeye ndiye mchungaji na mlinzi wa huyu mtoto, aone brother yake ataenda wapi. Bwana asifiwe. Aangalie, aone kweli Nimelisikia kilio chako, na uangalie pale mbele kuna kisima. Alipokweli angalia mahali alirusha kile kichupa, akapata kisima na akachota maji na akapatia mtoto wake. Ninakutabiria jioni njema ya leo, Mungu atakuchimbulia kisima ya mazuri, ukunywe maji, ukae vizuri, vita zako ziishe. Hakuna kitu nzuri kama Mungu akisema nakupea. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba sisa yake Moses,
Akasimama mbali ili kuona kitakachompata mtoto.
akasimama mbali ili kuona kitakachompata mtoto. Tuendelee.
Ndipo binti Farao akateremka
Sikia, sikia, hii ni mto. Bwana asifiwe. Na sasa mtoto hakuna suluhisho ingine, they are waiting for God. Si kuna watu wako hapa, mtu anaulizangwa, wewe unangojea nini? Anasema nangojea Mungu, na hujafanya any effort hata. Bwana asifiwe. Hata niki waikarire ũguo maisha maritũhire njetereire Ngai, na ũrararĩra Ngai arĩ ũguo, na ũratirĩra Ngai arĩ ũguo, nĩ tondũ wa mwĩyambo ndũngĩhũra nguo. Mwathani agocwo. Ke ngwĩre, eterera Ngai na woe ikinya rĩa wĩtĩkio na kumagara. Isiwe ni wakati tulikuwa tunasimama hapo na tabia mtu gani, lazima ufanye kazi wewe. No kinya ona wewe ngari ĩyo ĩgũkiuma kũ na ndũgũkĩiya. You have to work ndio Mungu akubariki. Kuna kitu kuna jambo hapa kwa hii kikapu, kuna mazuri kwa hii kikapu. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba pale State House, haleluya, pale State House mtoto msichana wa Farao, joto ikakuwa mingi kila mahali, akapanda nyumba ya juu akasikia hapana, akapanda chini akasikia hapana, akazunguka kwa maji yote akasikia hapana. Akafanya nini? Akateremka kwenye mto.
kwenye mto Naili,
Bwana asifiwe. Yaani kwali maundu mega, kwali na kundu kwali maruĩ mega, lakini ile mto ilikuwa karibu. Pale mama aliweka mtoto, alikuwa na maono na alikuwa na ujasiri, hapa mtoto wangu ataokolewa. Mungu akiwa mbinguni akasumbua ule binti, akakosa amani, joto kama ya leo ikazidi, maji ikamkataa ya nyumbani, akaambia wajakazi, twende tuteremke kwa ile mto. Kwĩna mũndũ ũratũmwo nĩ tondũ waku, kwĩna mũndũ ũrathumbũrwo thaa ici nĩ tondũ waku, kwĩna kĩndũ kĩrathondekagwo nĩ ũndũ waku, kwĩna destiny connector mũtũrĩre-inĩ waku. Leave the past alone. Tugire, if it was meant for you, it will come back. Bwana asifiwe. Kama sio yako, achia. Praise God. Madamu akaenda akateremka kwa ile mto, kavua nguo zake na akaingia kwa lile maji. What happened?
nao wanahudumu wake wakawa wanatembea ukingoni wa mto.
Nao wanahudumu wake wakiwa pale na ule binti akiwa anaenda kwa maji, pole pole tu maji inampeleka juu, inampandisha chini. Yaani sasa Mungu ameanza kufanya kazi, Destiny Connector ameanza kushughuliwa. Bwana asifiwe. The moment Jokebedi aliachilia mtoto, naye Mungu akaachilia baraka mbinguni. Wakati utaachilia zile mambo inakusumbua, zile mambo unaona kama ni gumu, saa hiyo Mungu ataanza na wewe. Usikubali kutoka kwa ile mlango kama hujaachilia. Praise God. Usikubali, tulia kwa kikapu. Kuna kitu hapa. Bwana asifiwe. Halafu
Binti Farao akaona kisafina
binti Farao, angalia sasa, haleluya. Hiki kisafina kimeanza kufanya kazi. Kilikuwa kando pale, naye binti anatembea na maji, anapanda, akiteremka, Mungu anarudisha maji na mbele, akakiona kile kisafina. Aha, Bwana asifiwe. Akakiona kile na akatamani sana kujua nini niko hapa.
Kukichukua.
Kukichukua. Twĩre ũcio ũngĩ nĩ ihinda rĩakwa rĩa kũrathimwo. Watu wanaweza dhani umeisha, watu wanaweza dhani Bethesda tumeisha, watu wanaweza dhani kwako amani imeisha, but today is your day. Kisafina kimepata mtu. Nĩndakinyirwo ndũraga ndĩraga ndingĩona mũndũ rĩngĩ, wĩra wakwa nĩwathirire, niĩ ndingĩthiĩ kũndũ rĩngĩ. Ũkũgĩa ndutu o tũkiugaga praise God. Yes. Werega kũruta wĩra, ti mũtumia akwa nĩandĩkirwo wĩra mwega rĩu, arĩrĩaga ciake, arĩgũtiga hau mũthenya ũmwe apaki ngari. Mwathani agocwo. Na Ngai atigwo. Ngai. Bwana asifiwe. Sometimes tunapitia, sometimes uchungu inajaa, sometimes tunangojea ndio Mungu, sometimes maisha inakuwa ngumu. But today, let everything go. Ngai ũrĩa wakũmbire, watũmire kũgĩe gĩthima, Ismaili akĩnyua maĩ, ambie gũkũrora ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Watu wengi wanaitanga wengine jinga, haujui kenye wanafanya. Wengine wanaonaga kama haufai, wengine wanaonaga kama hakuna kitu wewe unajua, lakini tulia tu. Kuna time watakutafuta waanze kukuuliza ulishughulikiwa wapi nikashughulikiwe, wateithĩkĩire kũ ngateithĩke. Bwana asifiwe. Na tondũ Ngai nĩatũraga muoyo, ndakareka ũconoke. Binti akatuma mjakazi wake wa kazi, alafu
Alifungua kisafina,
na mimi nimeona 10 bob hapa. Tunaineta ukorwo garaihingũrĩra thimũ ciaku. Wega kũmi gaka. O haha he gĩkabu. Kaikio haha. Twanjĩtie kũrogota mbia rĩu. Kai. Kama makwa nĩ ma mbia. Bwana asifiwe. Ati akafanya nini mchungaji?
alifungua kisafina,
Ule binti
alifungua kisafina, akaona mtoto ndani yake.
alifungua kisafina akaona mtoto. Nataka uimagine ni joto imetoa ule binti kwao, akakuja kwa maji. Alipoenda tu hivyo polepole kwa ile maji akaona kikapu, na kilipochukuliwa na mjakazi akaichukua. Sasa joto ikaisha, wakatokea akaona ni mtoto. Alipoona ni mtoto,
Mtoto alikuwa akilia,
akaona mtoto analia, akamhurumia, akasema huyu wa wale Wahibrania.
akamhurumia, akasema, huyu ni mmoja wa Waebrania.
Yaani nginya nĩ marĩ rũri andũ a Bethisaida. Bwana asifiwe. Binti, maandiko inasema ya kwamba hakuirudi kwa maji tena. Aliangalia akaona huyu mtoto ni mzuri, kweli huyu mtoto analia, na hata kuangalia kabisa akaona ni kijana, akajua kweli baba yangu ndiye anaua watoto wa vijana, na huyu ni mmoja wa wale Wahibrania, nikamhurumia. Maandiko inasema ya kwamba akamhurumia, akamwenda na yeye nyumbani.
Ndipo dada wa huyo mtoto akamuuliza binti Farao.
Ndipo sasa mtoto amechukuliwa na kwa hakika wameamini na wameona kweli huyu mtoto ni wetu, tutaenda na yeye, na ikakuwa hivyo. Now imagine, na usome vizuri, huyu sister yake huyu Moses mwenye ako kwa kikapu, alipoangalia akaona huyu binti ni wa mfalme ndio, na kwenye huyu mtoto anaenda ni kuzuri, ni ile nchi tunaambiwa iko na mambo mazuri, asali na mambo mapya. Akasema mamangu lazima aende huko.
Binti Farao akamjibu,
Binti Farao akamjibu, ndio, nenda.
ndiyo, nenda. Yule msichana akaenda akamleta mama wa mtoto.
Horera hore. Imagine wewe umeachilia na umesema nini, maisha imenichosha, nimeondokea sasa, Mungu tenda utakavyo. Na Mungu akiwa mbinguni anakushughulikia. Wakati binti Hebu malizia mchungaji. Hapo nataka wasikie.
Binti Farao akamjibu, ndiyo, nenda.
Binti Farao akamjibu, ndio, nenda.
Yule msichana akaenda akamleta mama wa mtoto.
Taiwe, ule mtoto, ule mama, ule msichana alienda mahali anajua mamake anaishi, akamleta akuwe mama mlezi wa mtoto wake. Siku unanielewa? Unanielewa venye nasema? The moment ameachilia, ameachia Mungu. Naye Mungu ametumana tena kwake. Maandiko inasema ya kwamba alienda akaendea mama yake, mama ya huyu mtoto. Na sio hivyo tu, huyu binti akamwambia, nataka ukuwe unaniangalia huyu mtoto, unamnyonyesha matiti yako na nakulipa mshahara, na unakaa hapa kwetu na unakula vizuri. Now imagine, mama analetewa maziwa na packet, anakunywa, mtoto anatoa na matiti. Mtoto anakuwa mkubwa na bado mshahara inaingia. Watu wa mji Uroroko, it is your time. Huyu mama wakati wake ulipofika, haleluya. Maandiko inasema ya kwamba tena kumalizia, hata huyu mtoto wake sistake Moses, kwa sababu ni yeye alitafuta huyu mama Mhibrania, nĩokaga na tata wa mwana gũcerera mwana. Haya, maisha makiagira. The impossible ikikuwa possible. Ũndũ ũrĩa mũritũ mũno wonekete gũtangĩhoteteka ũkĩhoteteka. Malizie mpaka tena, nimalize ibada.
Binti Farao akamwambia, mchukue huyu mtoto unisaidie kumlea, nami nitakulipa.
Binti Farao akamwambia, mchukue huyu mtoto unisaidie kumlea, nami nitakulipa.
Basi yule mwanamke akamchukua mtoto na kumlea.
Basi yule mwanamke akachukua yule mtoto na kumlea. Haleluya, Bwana asifiwe. Katika ile nyumba hakuna kitu hakukuwa. Alikuwa analala vizuri, alikuwa anakula vizuri, alikuwa anaoga vizuri, akabadilishwa mavazi, analipwa mshahara, na kando na hayo ananyonyesha mtoto wake. Na wamama wawili walikuwa kahaba kwa Biblia. Mmoja akaua mtoto wa mwenzake na akachukua mtoto wa mwenzake. Maandiko yanasema kwamba alipoenda kwa mfalme kusimama kukesi, ule mama kwa maana alikuwa na ule uchungu, akaamua nitaachilia huyu mtoto, kwa maana king aliita soja moja, akamwambia kwa sababu huyu mtoto ninaona kuna shida, nataka umkate mara mbili, upatie huyu kipande moja na huyu mwingine kipande ingine. Huyu mama mmoja akasema hapana, usikubali kufanya hivyo, mimi nimeachilia. Wacha huyu mama amlee, nitakuwa nasema asante, nikimwona akiwa mzima kwa barabara nitakuwa nikishukuru, maana bado najua mtoto wangu ako uhai. Wakati mfalme alipoangalia akajua kumbe huyu ndiye mama mtoto, na akamrudishia mtoto. Ninakutabiria jioni njema ya leo, maisha yako ya ugumu leo Baba anaimaliza. Chochote kenye utaachilia, milango yako inafunguka. Ulikuwa unataabika kwa sababu ya ndoa, hiyo taabiko imeisha. Ulikuwa unataabika kwa sababu ya magonjwa, ulikuwa unataabika kwa sababu ya kazi, ulikuwa unataabika maana huna rafiki. Today is your day. Labda kwa bank jana ndio ulitoa the last coin, labda asubuhi ndio ulipika chakula cha mwisho, labda jana zile nguo zilifuliwa, sabuni iliisha na ikaisha hapo. Don't worry. Let go. It's a new beginning today. Mungu akupee kibali kile alipatia mama Musa. Imagine, nataka uone huyu mtoto anapoendelea kukua mzima. Farao, the same person, was it Farao ama Herode? Farao, kale katoto kama kale naonanga hapa, alikuwa kanamuita guka guka, akiwa amesimama pale, na ndio woraga ihe ndio wacininaga na gaka kanamuita guka by force, kwa sababu Mungu alikuwa anajua nimeweka huyu mtoto Na marakinya nĩ ũndũ waku. Gwĩ kĩndũ matarĩ magĩa na maragĩa nĩ ũndũ waku. Indo ciaku iria ciorĩte, tiga gũtinda ũgĩtanga. If it is yours, it is coming back. Tiga gwĩta, tiga gwĩtanga. Mũini wa rwĩmbo araugire maica no maya. Rĩu nĩ maku na Ngai. Ngai eke ũrĩa gwĩka atĩa? Hegwĩka namo. Hebu nisome hiyo verse 10 peke yake.
Mtoto alipokuwa,
Mtoto alipokuwa
akampeleka kwa binti Farao,
kampeleka kwa binti Farao, naye binti Farao
naye akawa mwanawe.
nawe akawa mtoto wake. Halafu
Akamuita jina Musa.
akamuita Moses. Bwana asifiwe. Ndinarĩtwo marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa rĩaku. Leo Mungu akubadilishie kikao, maisha ya ugumu na hata jina lako. Leo Mungu atume mwenye sasa amehifadhiwa kwa baraka zako asipate amani. Chochote kenye unapanga na unataka ikue, itimie katika jina la Yesu. Nazo zile mambo za kale zenye zilikuwa za nyuma, sema nimeziacha nyuma yangu, sasa tunasonga mbele. Shake your neighbor mkono yake, mwambie leo umepokea jina mpya. Your name is blessed.